Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Moja kati ya video ambayo Hamisa Mobetto ameiposti akiwa zake Marekani ni video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Hamisa Mobetto akiwa kwenye rieso akijiandaa kuwa hosta wa tukio fulani hivi. Kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, tukio hilo litaitwa Divestawani 2024. Lakini jambo ambalo limeibua maswali mengi kutoka kwa mashabiki ni baada tu ya Kevin Sowax kuandika maoni yake kwenye posti hii ya Hamisa Mobetto. Ni kwa muda mrefu sana Kevin Sowax alikuwa hajafanya jambo hilo, alikuwa hakuwahi kuandika kitu chochote, hakuwahi kuandika kitu chochote kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto toka isemekane wameachana. Na Hamisa Mobetto alishawahi kulizungumzia suala hili kwamba yeye na Kevin Sowax kwa sasa hawako pamoja. Lakini jambo ambalo limeibua maswali mengi kutoka kwa mashabiki ni baada tu ya komenti hiyo ya Kevin Sowax kuonekana kwenye uwanja wa komenti baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Hebu acha tuangalie nini Kevin Sowax ameandika kutoka kwenye ukurasa wa mpenzi wake huyu wa zamani ambaye ni Hamisa Mobetto. Kevin yeye alimpigia makofi Hamisa Mobetto akiappreciate kile ambacho Hamisa Mobetto anakifanya. Yani amekubali, amemnyoshea mikono, hiki kimenifurahisha. Sasa baada ya Kevin Sowax kumpigia makofi mpenzi wake huyu, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao kama huyu hapa mapua bwana huchoki. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Kevin Sowax, njooni muone shemeji yako amemisi Hamisa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nakwambia nimeshangaa sana kukutana na komenti hii. Ni jambo ambalo linawashangaza sana watu wengi. Lakini Sowax wangu huna baya, ukifa huozi, I love you. Hawa ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba utazalilika tu. Huyu hapa kaja akaandika maoni yake akisema best X 2024, best X 2024. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba umejikaza umeshindwa. Kevin Sowax umejikaza umeshindwa. Nani wewe? Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akasema kwamba nimeshtuka sana kukutana na hiki kitu. Nimecheka na hii komenti ya Kevin Sowax. Oh, lakini huyu hapa kaja akasema kwamba bro, hizo ni Harrison Choice. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba haya jamani, yetu ni macho. Lakini huyu hapa kaja shemeji bwana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba huyu naye si aliachwa, ana kazi, atapauka tu. Atatupaushia dada yetu. Lakini maskini, nimeona picha yako juzi, umekonda sana. Jikaze, ndo mapenzi yalivyo, yote yatapita. Oh, lakini sio kwa kushtuka huko jamani. Ni ili jambo limewashtua watu wengi sana, wanashangaa kulikoni Kevin Sowax. Unajua ni kwa muda mrefu sana Kevin Sowax, mara ya mwisho sifikiri ilikuwa ni lini, ni muda sana toka zile habari za kwamba Hamisa Mobetto na Kevin Sowax wameachana. Kevin Sowax hakuwahi kuandika chochote kuhusiana na Hamisa Mobetto, na wala Hamisa Mobetto hakuwahi kuzungumza chochote kuhusiana na Kevin Sowax. Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akisema kwamba sio kwa kushtuka huku jamani, kichambo nimependa hiki, huyu shemeji yetu Kevin Sowax au ni mwingine? We naye hebu mwache kaka wa watu, tamaa inakusumbua blaza. Unaambiwa Kevin Sowax tamaa inamsumbua sana. Lakini pole shemeji kwa vichambo, hii ndo bongo, tunapenda umbea kuliko kazi, ila mimi ninatafuta kazi au nisaidie mtaji wa biashara kama $300 tu, ila kapo yenu ilitulia sana, yaani ilikuwa ya heshima sana. Fanya hivyo basi shemeji, shemeji mtaji tu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba leo umerudi kwa chepu wetu.
Si ulimwacha jamani? Lakini huyu hapa akaweka emoji za fire tu. Jambo hili limewashangaza watu wengi. Kulikoni Kevin Sowax ameweza kukomenti kwenye ukurasa wa Hamisa